Yaliyojiri mahakamani, na kuna mambo machache
Kesi na matangazo, kesi namba ya 2023 kile kesi namba 193 2023 Star Investment dhidi ya Azania kesi ya kwanza mbele ya chama namba 60 na
ni vyema nikayasemea. La kwanza, kesi hii ilipofunguliwa sisi tuliweka mapingamizi mbalimbali ya kuipinga hii kesi, na kati ya mapingamizi tuliyoyaweka
193 2023 Star Investment dhidi ya Azania.
ni pamoja na pingamizi ya kwamba hawa walalamikaji
Kesi ya kwanza mbele ya chama namba 60.
hawakuwa wameonyesha cause of action, kwamba haya mambo wanayolalamikia yalianza lini, msingi wa malalamiko ni yapi. Kwa kimsingi tulionyesha kwamba malalamiko yao hayakuwa na msingi wowote, madai yao hayakuwa na msingi wowote. Sasa mapingamizi yetu hayo yalitupiliwa mbali,
Criminal session, session namba
lakini leo walalamikaji sasa wameleta maombi kuanzia hiyo tarehe 26 mwezi Agosti, na leo mahakama imetaarifiwa kwamba wanaomba nyaraka, wanaomba muktasari ya vikao vya kamati kuu kuanzia mwaka 2019 mpaka 2020 vya sekretarieti ya taifa, sekretarieti ya Zanzibar, vikao vya bodi, matamko ya mali ya kila mwaka ya chama, taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
ya Mohamed Othmani Mohamed. Kesi ya kwanza 76. Yale kesi ya session namba 42 dhidi ya Mohamed Wakili wa serikali mawakili wa utetezi.
Maombi haya walioyaleta yanathibitisha kwamba walalamikaji hawa kwa kweli hawakuwa na madai yoyote ya msingi, na sasa ndio wanatafuta namna ya kutengeneza madai.
Kwanza mbele ya chama namba 76.
Sasa sisi tutayapinga haya maombi yao. Sababu za kuyapinga na mambo mengine yanayohusiana na kuyapinga sitayazungumza hapa, na mawakili wetu na sisi walalamikiwa tutayashughulikia. Tutayapinga haya maombi yao ya madai ya hizi nyaraka mbalimbali kwa hoja mbalimbali. Lakini kuleta kwao tu madai haya sasa hivi wakati ambapo kesi ilikuwa imepangwa ianze kusikilizwa ni ushahidi tu wa wazi kwamba hawana malalamiko ya msingi, na kwa kweli wanapoteza muda wa mahakama na wanapoteza muda wa chama, na kesi hii inaendelea kutumika kukikwamisha chama kufanya baadhi ya shughuli zake za msingi. Kwa mimi rai yangu kwenu wana Chadema na wapenda haki, kwanza ni kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi mahakamani. Lakini kwa sababu kesi hii iliambatana na kuomba zuio la shughuli za kisiasa na zuio la kuhusiana na mali za chama, ili lile lengo lao lisitimie, kwa kuwa ile amri ya kwanza ya jaji ya kuzuia shughuli za siasa inamhusu katibu mkuu na bodi ya wadhamini peke yake, haihusu viongozi wengine wa Chadema na wanachadema wengine nchi nzima. Amri ya pili ndio inatuhusu sote, ya matumizi ya mali za chama. Rai yangu ni viongozi wa Chadema nchi nzima kuendelea na shughuli za chama bila kutumia mali za chama, na mimi naamini hilo linawezekana kabisa. Tulishaunda huko chama huko nyuma Chadema Family, na tukaamua kukifanya chama hiki kuwa ni familia tunayoshirikiana katika mambo mbalimbali. Chadema Family itumike nchi nzima kuendeleza shughuli mbalimbali za kijamii za chama, shughuli mbalimbali za kisiasa za chama. Na ajenda yetu kuu katika kipindi hiki, naendelea kuweka mkazo tu, tuendelee na mapambano ya no reforms no election. No reforms, no reforms, no reforms. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba sisi wengine kuzuiwa, bodi ya wadhamini na katibu mkuu, kusiwazuie nyinyi kuendelea na kazi za siasa. Niwaombe vile vile wanachadema na Watanzania kujitokeza kwa wingi sana mahakamani hiyo tarehe 10 saa 4 asubuhi. Tusichoke mpaka haki iweze kupatikana. Wasaliti watatu hawawezi kushindana na nguvu ya umma ya Tanganyika na Zanzibar na watawala wanaowatumia hao wasaliti watatu. Namna ya kuwaonyesha kwamba hatuchoki Na haturudi nyuma, ni kuendelea kuwepo kwa wingi kweli kweli mahakamani. Katika kipindi hiki korido za mahakama zimekuwa ndio kama ofisi zetu, ni kama sehemu ya mapambano yetu. Tunasubiria wapange kesi ya mwenyekiti Lissu, tutautaarifu umma juu ya hatua zitakazofuatia. Lakini ipo kesi nyingine leo inaendelea Babati, Manyara, ambapo chama tumefungua kesi dhidi ya msajili wa vyama vya siasa kuhusiana na matendo ambayo msajili ameyafanya dhidi ya chama. Kwa hiyo wale wa Dar es Salaam msikilize vile vile kitakachojiri kwenye maamuzi yatakayotokea Manyara. Kwa hiyo tuendelee na mapambano mitaani, lakini tuendelee vile vile na mapambano mahakamani mpaka hatimaye haki itashinda. No reforms, no reforms. Asanteni sana.
Okay, itakumbukwa leo kulikuwa kuna kesi ya msingi ambayo ni kesi namba 83/23 ya mwaka 2025. Kesi hiyo ambayo inahusu mali za chama leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuformulate issues, kwa maana hoja ambazo zinabishaniwa ili twende kwenye usikilizwaji wa shauri la msingi. Lakini tarehe 26, siku ya juzi, tukapokea maombi madogo kutoka kwa waleta maombi. Maombi hayo kwa Kiingereza wanaita maombi ya discovery, au ni maombi ambayo wao wanaomba wajibu maombi, kwa maana bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu waweze kupewa nyaraka, na nyaraka hizo wamezitaja kwenye maombi yao. Nyaraka mojawapo ni tamko la mali za chama za kuanzia 2019 mpaka mwaka jana 2024, miktasari ya bodi ya wadhamini ya kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile ripoti ya CAG kuanzia 2019 mpaka 2024. Wameomba minutes za vikao za kamati kuu 2019 mpaka 2024, na wameomba minutes za vikao ya kamati maalum ya Zanzibar ya mwaka kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile minutes za vikao vya secretariat ya kamati maalum ya Zanzibar kuanzia 2019 mpaka 2024. Sasa kiutaratibu kunapokuwa na maombi kama hayo tunatakiwa tuyajibu. Kwa hiyo kwa kuwa tulisave tarehe 29, 26 juzi, tumeomba siku 7 tuweze kuwajibu, na wao vile vile wameomba siku 5 kama wana majibu ya nyongeza waweze kuya faili mahakamani. Na kesi hii au maombi hayo yamepangwa tarehe 10 kwa ajili ya kusikilizwa, pamoja na kesi ya msingi ambayo nayo itakuja kwa ajili ya kutajwa, kwa sababu kisheria huwezi kwenda kusikiliza kesi ya msingi kama kuna maombi madogo ambayo yako pending mahakamani. Kwa kila kitu lazima kiishe kwanza ndio muende kwenye kusikiliza shauri la msingi. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani.